Waokoaji wanaokitafuta chombo cha chini ya maji kilichopotea karibu na ilipotokea ajali ya meli ya Titanic wameelekeza nguvu zao katika eneo la mbali la Atlantiki ya Kaskazini ambapo kelele za chini ya bahari zimegunduliwa, ingawa maafisa wameonya kwamba huenda sauti hizo hazikutoka kwenye nyambizi hiyo, wakati makadirio yakiashiria kwamba chombo hicho kinaweza kuishiwa hewa ya oksijeni katika muda wa masaa machache tu. Muungano wa kimataifa wa timu za uokoaji ulikuwa unafagia eneo kubwa la bahari kuitafuta nyambizi hiyo iitwayo Titan ambayo ilitoweka siku ya Jumapili. Idi Sesanga na taarifa zaidi.
Kikosi cha ulinzi wa pwani cha Marekani kimesema vyombo vya utafutaji vinavyoendeshwa kwa rimoti vilipelekwa chini ya bahari karibu na mahala ambako ndege ya Canada ilirekodi sauti kwa kutumia mfumo wa vinasa sauti wa sona siku ya Jumanne na jana Jumatano, lakini havikupata ishara yoyote ya nyambizi hiyo ya utalii. Na hata kama nyambizi hiyo itabainika ilipo, kutakuwepo na changamoto kubwa kuiongoa kutokana na hali ngumu ya maelfu ya mita chini ya uso. Timu za uokozi kutoka Marekani, Kanada na Ufaransa zikitumia ndege na meli zimetafuta eneo la uwazi la bahari lenye ukubwa wa zaidi ya maili 10,000 za mraba kwa ajili ya nyambizi hiyo yenye urefu wa mita 6.7 inayoendeshwa na kampuni ya usafirishaji ya OceanGate ya nchini Marekani, ambayo ilianza safari yake ya kuzama chini ya bahari Jumapili asubuhi kwa saa za Marekani. Ilipoteza mawasiliano na meli yake ya msaada karibu na mwisho wa kilichopaswa kuwa safari ya masaa 2 kuelekea mabaki ya meli ya Titanic. Dr. Michael Guillen, mwanasayansi na mhariri wa zamani wa ABC News Science, ambaye alinusurika ajali wakati wa safari ya kwenda kwenye mabaki ya Titanic mwaka 2000, anasema:
My understanding was that this Titan was designed so that in case of a crisis, it would come to the surface automatically.
Uelewa wangu ulikuwa kwamba Titan hii iliundwa ili katika mazingira ya shida itakuja kwenye uso moja kwa moja, itasababisha aina fulani ya vifaa vya kuelea ambavyo vitaileta kwenye uso.
It would trigger some kind of buoyancy devices that would surface. That didn't happen. So I have to believe that given the evidence, it had to have been the surface.
Hilo halikufanyika. Kwa hivyo lazima niamini kwamba kutokana na ushahidi ilibidi iwe tu sio tu kushindwa kwa mawasiliano, lakini aina fulani ya kushindwa kwa ujumla kutokana na janga.
That didn't happen. So I have to believe that given the evidence, it had to have been not just a communications failure, but some kind of overall catastrophic failure.
Katika kuimarisha juhudi za utafutaji wa nyambizi hiyo, meli ya utafutaji ya Ufaransa ya Atalante ilitumwa jana kupeleka chombo cha roboti chenye uwezo wa kushuka kwenye kina cha mbali hata kupitia yalipo mabaki ya meli ya Titanic kwa maili 2. Roboti hiyo ya Ufaransa inayoweza kuzama chini ya maji iliyopewa jina la Victor 6000 ilitumwa kwa ombi la kikosi cha jeshi la majini la Marekani, ambacho pia kilituma mfumo wake maalum wa uokoaji ulioundwa kuinua vitu vikubwa na vizito chini ya bahari kama vile ndege iliyozama au meli ndogo ndogo. Watu waliomo kwenye safari ya nyambizi hiyo ambayo inagharimu dola 250,000 kwa kila mtu ni bilionea wa Uingereza na mzinduzi Hamish Harding mwenye umri wa miaka 58, mfanyabiashara mzaliwa wa Pakistan Shahzada Dawood mwenye umri wa miaka 48 na mtoto wake Suleman ambao wote ni raia wa Uingereza. Mgunduzi wa Ufaransa Paul Henri Nargeolet mwenye umri wa miaka 77 na Stockton Rush, mwanzilishi na mtendaji mkuu wa OceanGate, pia walikuwemo ndani ya nyambizi hiyo.